Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani, habari za mastaa, habari za mastaa. Like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante. Akizungumza nje ya mahakama mara baada ya shauri hilo kusomwa kwa mara ya kwanza katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Manyara, Juma Mwambago, mwendesha mashtaka kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Manyara, Evelyn Onditi, amesema shauri hilo limesomwa kwa mara ya kwanza mahakamani hapo na hivyo mshtakiwa kukabiliwa na makosa mawili ya kuomba na kupokea rushwa.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU Manyara imefungua shauri la jinai namba 94 ya mwaka 2020 katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Manyara, ambapo mtendaji wa kijiji cha Gichameda kilichopo wilayani Babati mkoani Manyara alikuwa anatuhumiwa kwa kuomba rushwa kiasi cha shilingi 50,000 kutoka kwa Hussein Adam Darabu kama kishawishi kwake ili aweze kumwandikia huyu bwana Hussein Adam Darabu barua ya utambulisho iliyokuwa inamwezesha kufuatilia dhamana ya mdogo wake aliyeitwa Ali Adamu aliyekuwa katika kituo cha polisi Magugu, swala ambalo lilikuwa ni kinyume na matakwa ya mwajiri wake. Kwa hiyo huyu mtendaji kwa majina yake ni John Bura Haimora. Katika shtaka la pili, bwana John Bura Haimora anashtakiwa kwa kosa pia la kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza a na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007, ambapo katika kosa hili bwana John Bura Haimora mnamo tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2020 katika maeneo ya stendi ya mabasi ya Matufa iliyoko wilayani Babati mkoani Manyara, huyu bwana John Bura akiwa ni mwajiriwa wa halmashauri ya wilaya ya Babati na pia akifanya kazi kama mtendaji wa kijiji cha Gichameda, aliweza kupokea rushwa kiasi cha shilingi 50,000 kutoka kwa Hussein Adamu Darabu kama kishawishi kwake ili aweze kumwandikia barua ya utambulisho bwana Hussein Adamu Darabu ambaye alikuwa anataka kumwekea mdogo wake dhamana. Mdogo wake alitambulika kwa majina ya Ali Adamu na huyu mdogo wake alikuwa katika kituo cha polisi cha Magugu.
Mwendesha mashtaka kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Manyara, Evelyn Onditi, amesema mtuhumiwa alifikishwa mahakamani hapo Aprili 2, 2020 kwa hatua ya mwanzo ya kusomewa mashtaka yake, na baada ya kusomewa mashtaka hayo mtuhumiwa alikana mashtaka yote na kuachiwa kwa dhamana ya shilingi 500,000, huku kesi hiyo ikitajwa tena kusikilizwa Aprili 30, 2020 katika mahakama hiyo.
Ofisi ya TAKUKURU Manyara ilimkamata huyu mtendaji na mtendaji ameweza kufikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka yanayomkabili. Mdhamini alikamilisha masharti hayo na kwa sasa mshtakiwa ameachiwa kwa dhamana. Aidha, shauri linatarajiwa kuja tena mahakamani tarehe 30 mwezi wa 4 ambapo shauri litakuja kwa ajili ya kusomwa hoja za awali, yaani preliminary hearing, pamoja na kusikilizwa.
Nikiripoti kutoka mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Manyara, mimi ni Marcel Ako Lazaro. Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani, habari za mastaa, habari za mastaa. Like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.